Tuangalie umuhimu wa Cheiya. Kwanza anajenga mtiririko wa vitushi, yaani yeye anajenga ploti kwa jinsi ambavyo vitushi vinafululiza baada ya yeye kutaka kuangamiza nani? Lonare, si ndio? Kwa hivyo tuendelee pale Cheiya Cheiya, ukurasa huo 156.
Cheiya, ni Cheiya, Mashauri alitamka akaegesha gari kando ya barabara. Alichomoka kutoka pale mbio akimfuata Cheiya. Hakuamini Cheiya angeweza kutekeleza kitendo cha kikatili jinsi ile. Kumbe alikuwa akimposa nyoka. Mwenyezi Mungu alimnusuru alipoachana naye. Huku nyuma alifuatwa na Mangwasha na wenzake. Sauni alipaaza sauti na kusema, "Mkamateni, mkamateni muuaji, mshikeni." Umanyama ule ulighafilika. Msichana mrembo kama yule angewezaje kuwa muuaji? Mangwasha hakuamini macho yake. Alisimama kumtazama aliyetaka kumtoa Lonare roho. Watu wakaingia mbioni kumfukuza Cheiya. Huyu alipomwona Mashauri, alimwonyesha visigino mara moja. Alitoka pale mbio kama mwehu kuelekea barabara kuu ya mji. Alivuka bila kujali magari yaliyokuwa yakipita kwa kasi.
Si unaona sasa ploti, vitushi, vile mambo yanakwenda, si unaona anakimbia. Pia hadithi inafanya nini? Inajengeka. Umuhimu wa pili ni kuwa anajenga mtindo wa sadfa, yaani mbinu za kimtindo sadfa. Si tulisema ni matukio mawili ambayo yakupangwa yanatokea, na tukio hili ni wakati ambapo Lonare anamuona njiani kisadfa. Ndio sasa anang'amua kuwa ndiye alikuwa anataka kumua. Kurasa 155 pale mwisho hiyo haya, siku ya kuwasilisha vyeti vya uteuzi.
Siku ya kuwasilisha vyeti vya uteuzi iliwadia. Lonare akasindikizwa na umati mkubwa wa wafuasi wake. Walipokuwa wakirudi nyumbani, Lonare alitazama nje dirishani akamwona mwanamke aliyekuwa akiongea kwa njia ya simu. Alimtambua, ndiye aliyetumwa na Lesulia kumwekea sumu katika kinywaji chake. Alimtambua kutokana na alama ya kovu shavuni. Hakuwa amemtajia yeyote habari hizi. Baada ya jaribio hilo, Cheiya alitoweka kama moshi. Hakuonekana hadi wakati huu.
Vizuri sana. Si umeona pale? Kwa hivyo hapo ndipo sasa wanakutana sadfa. Si hakuwa Lonare alikuwa anaenda wapi? Tumeambiwa Lonare alikuwa anakwenda wapi? Kuwasilisha vyeti vya uteuzi. Vizuri. Haya, pia umuhimu mwingine kuwa huyu Cheiya ni anaonyesha wale wasichana ambao wanadhamini pesa kuliko maisha na maadili. Si tulikuwa tumesoma? Tulikuwa tumesoma ukurasa upi? Tulikuwa tumesoma vizuri, tulikuwa tumesoma ukurasa upi? 100. Si tumesoma sasa tu. Aha, kwa hivyo tumesema ni nini? 100, 118. 118. Haya, hatukusoma, tulisoma sehemu ya juu, tulisoma hapo jana. Tusome ukurasa huu 118 ndio uone yeye alipenda pesa, hata alidhamini pesa kuliko Mungu. Tusome aya hiyo ya tatu, aya ya tatu, lakini ni aya ya tatu sentensi ya 6. Kwa hivyo lakini tusome yote aghalabu.
Aghalabu Cheiya alikuwa akimfahamisha Mashauri kila alipoandamana na babake kwenda kuzuru mji. Mashauri hakujali sana. Alielewa kwamba babake alinukia kumpenda Cheiya kama mwanawe. Alimpenda kama binti ambaye hakujaliwa kupata. Sagilu alimnunulia Cheiya zawadi za bei ghali kila alipokutana naye. Haya yakamtia Cheiya katika utashi mkubwa wa pesa. Alijiona kama aliyeangukiwa na nyota ya jaa. Mashauri na babake Alimkunjulia mikono iliyosaki pesa kuliko alizohitaji. Cheiya akawa kukimbilia na kuminya pesa hizo mithili ya ndege aendaye haraka kukimbilia punje za mpunga.
Si unaona alipenda pesa zaidi. Haya, pia huyu Cheiya amekuza yale maudhui ya usaliti. Tunaona anamla kivuli nani? Mashauri, si ndio? Kwa sababu anaenda kinyume na mapenzi yao, anaanza kuhusiana na baba mkwe ambaye ni Sangilu. Tumesoma hayo ukurasa 121. Pia mwandishi amemtumia kufanikisha maudhui ya uzinifu. Si anazini na baba mkwe. Tumeshasoma pale, haina haja ya kurudia.